Mdogo wangu, vipi? Mbona kama unaonekana una stress sana? Ni nini? Huko kazini kuko salama? Eh? Unajua unaweza ukaniambia chochote nikakushauri. Una tatizo gani? Na baba kaniambia jana umeenda nyumbani, lakini umekuta chakula kimepikwa hukuweza kula. Ni nini shida? Ni jambo gani ambalo linakustress? Eh? Hebu niambie. Najua kuna vitu vingine sio lazima nijue, lakini unajua linapokuja swala la mtu ambaye yuko karibu na mimi, ni lazima nielewe tatizo lake ni nini, ili nijue kama naweza kukusaidia kimawazo, basi aina yoyote ile ya msaada ambao naweza kutoa kwako, kwa sababu wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu. Mdogo wangu, usipate uchungu ukakaa mwenyewe, una sisi dada zako, eh? Sijui hata nianzie wapi, kwa sababu hili ni swala ambalo limetokea pale kazini dada. Yaani hili swala linaniumiza akili, kwa sababu huyo mfanyakazi ambaye amekuja pale kazini anataka mimi nifukuzwe kazi, na mimi naipenda kazi yangu ya udaktari. Nimesoma kwa tabu sana. Bila kuwa na msaada wako, ina maana leo hii nisingekuwa daktari, labda ningeendelea kuwa mfanyakazi wa ndani. Nimeweka juhudi kubwa ili niweze kubadilisha maisha yangu, lakini amekuwa anafanya mchezo na karia yangu. Kila ninapojitahidi niweze kumwepuka, lakini anaonekana kwamba anajaribu kwa namna yoyote ili aweze kuniharibia. Dada, najiuliza kwa namna hii kweli nitaweza kufanya naye kazi? Kwa sababu hapa nilipo nadhani nimeshachoka. Kila siku vinakuja vitu vipya pale. Mdogo wangu, kila kazi ina changamoto zake. Changamoto za kazini zisikufanye eti wewe ushindwe kufanya mambo yako. Kumbuka ulipotoka, kumbuka ulipopita, na kumbuka mpaka hapa ulipokuwa. Mtu yoyote asikufanye ujisikie vibaya, ukajisikia uko chini. Hapana, wewe ni wa thamani na ulichokisomea kina thamani na unawasaidia watu wengi sana. Huyo mtu atakuwa hawezi kuvumilia kwamba uko juu yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka nilivyokuwa napigwa vita? Nimepigwa vita na bado napigwa vita. Uliwahi kuniona hata siku moja nimetetereka? Hapana. Ni kwa sababu mimi naamini katika kile ambacho ninachokifanya. Na kama moyo wako uko na kile ambacho unachokifanya, sidhani kama utapata shida katika hilo, mdogo wangu. Kwa hiyo weka hayo mambo pembeni, njoo. Dada, sio kwamba sikuelewi. Nakuelewa dada, lakini sasa unajua changamoto zinapokuwa zinazidi, zinapunguza hata ufanisi wangu wa kazi, zinanipunguza mimi kuwa na mudi ya kufanya kazi. Na huyu msichana anaonekana hana lengo zuri, anataka atoke na bosi. Imagine akishatoka na bosi, ina maana mimi sidhani kama yani nitaishi vizuri pale kazini. Ni lazima tu nitakuwa naishi vibaya. Na mimi nilikuwa natamani nifanye kazi katika ile hospitali kwa sababu ni kitu ambacho nimetamani kufanya kazi katika hospitali kubwa kama zile. Lakini anyway, siwezi kusema sana, ila naomba kwamba mambo labda yabadilike, labda awe mtu mzima na abadilishe mpangilio mzima. Aya dada, nimekuelewa, tule basi. Mdogo wangu, unatakiwa kuelewa pia jambo moja. Ukiona sehemu unapigwa sana mawe, jua hiyo sehemu wanakuona wewe ni wa thamani na uko juu yao, na hawawezi kusimama kukuona wewe ukiwa juu yao. Eh? Inabidi uweke juhudi zaidi. Kitakacho kutofautisha wewe na wao ni namna unavyofanya kazi kwa hari, nguvu na ujasiri mkubwa. Umesikia mdogo wangu? Unatakiwa utambue hakuna vita yoyote katika hii dunia inaweza kubadilisha maisha yako ukashindwa kuwa wewe. Wewe ni mmoja tu Yasinta, na hatotokea mtu mwenye ambaye atakuwa sawasawa na wewe. Nadhani umenielewa. Ndiyo dada.
Nimesikia nimeshalipiwa mahari jamani, nimekuja nimuone huyo mume wangu ni mume wa design gani eh?
Nasikia ushakusanya mipesa ya kutosha. Jamani, tugawane hayo mapesa. Unajua mimi yani nikiona pesa nasikia yani vipele vya baridi vinanisimama. Nikwambie tu mzee, ukijua kuoga vizuri ukanikusanyia hizo pesa, naitwa Farida, mzee wangu ameshachukua mahari, niko tayari kuolewa na wewe. Maisha magumu bwana, mabwana wenyewe ni wagumu kupatikana. Ukipata bahati kama hizi una sogea mbele. Alafu nikwambie mzee, hizo ndevu ukiweza kuzikata na kuzinyoa utapendeza, yaani utafanana kama msanii mkubwa eh? Utafanana kama msanii mkubwa hivi. Mzee, sikiliza nikwambie, yaani hapa nilipokaa nina ubwadu ubwadu kweli kweli, lakini sasa ni mchafu wewe, ni mchafu bwana.
Oh, jamani jamani, wewe mnataka mnitapeli pesa zangu sasa. Wewe ndo yule mtoto wa yule baba tapeli. Ah, umekaa kitapeli kama baba yako. Baba yako ni mwizi, aliniambia ananipa yule msichana mwingine mweupe. Wewe umetoka wapi jamani? Eh? Umefanana na baba yako. Wakati watu wanagombania kufanana na mama zao, wewe umeenda kufanana na baba yako. Alafu umekuja eti unaniambia ninyoe nini? Nikinyoa hizi ndevu nafikiri pesa zitatoka wapi? Hizi ndevu ndizo zinazoleta hizo pesa. Akiniona wanajua mzee asiyeweza kufanya kazi. Ha, unafikiri kuomba inabidi uwe na kipaji maalum katika kuomba. Unafikiri unaweza kulala njaa wakati una kipaji cha kuomba na umeondoa mtaji wa kuombea? Wewe sikiliza nikwambie, lakini wewe umekuwa mweusi sana, mweusi sana. Mimi nami ni mweusi sana. Ikitokea tumepata mtoto bahati mbaya, sitakuja.
Utapeliwe na nani sasa mzee? Sikiliza nikwambie, unataka mtu wa kukupikia? Niko hapa najua kupika. Farida, niko vizuri jikoni, nikwambie tu hivyo. Yaani ukileta tu pesa, mamsosi nitakayopika nitajaza masontojo ya kila aina. Sikiliza nikwambie mzee wangu, nimeamua kujileta mwenyewe kwa sababu nimeshakaa muda mrefu sijapata mchumba. Nimeamua, kila mtu ananiogopa na kuniita dume jike. Unajua babangu ameniathiri sana katika hii sura, na kila mtu alikuwa ananiambia nafanana na baba. Mwanzoni nilikuwa nakasirika, lakini kwa sasa hivi sina haja tena ya kukasirika bwana. Sikiliza nikwambie, mimi na wewe tunaweza tukawa kitu kimoja, na huyo baba yangu hatachukua tena hata 100 kwa mume wangu kipenzi. Ah, nimesha kufanya bwana ukawa mume wangu kipenzi. Unajua mwanamke anapopenda, wacha nikwambie Farida, napenda napenda tena kweli kweli, nikwambie tu hivyo. Nadhani sasa utakuwa umenielewa nilipotokea.
Kama akili inakuja na kukataa, unajua, wacha nikwambie, mimi nilikuwa nataka mweupe ili tukichanganya damu mtoto anatoka chai ya maziwa na ya rangi, ukichanganya kunakuwa na karangi fulani, lakini sasa sina njia nyingine. Kama umeelekea kunipenda, unaona kama utanipenda hivi nilivyo, kwa sababu sina mabadiliko, naweza nikajitahidi nikajitolea bwana, nikakupenda. Ama lakini baba yako hapasi kuchukua tena mahari. Mahari niliyompa nilimpa ya mtoto wa kike, lakini ameniuzia mbuzi kwenye gunia. Lakini sasa nitafanya, utakuja basi. Unahamia lini? Niweza kujipanga vizuri kwamba kuna mtu anakuja kukaa na mimi. Unahamia lini? Hebu niambie, unaitwa nani kwanza? Maanake hata majina sikujui.
Lazizi na wewe mbona umenisahau? Naitwa Farida. Farida ndo jina langu. Wachana na masuala ya baba yangu bwana, hebu nicheki mtoto. Urembo urembo, kurembua rembua, jicho limelala hapo kama limepakwa kungu. Unaniona vizuri? Na hapa ni bado, yaani hapa napendeza zaidi. Unajua, ngoja nikwambie, nitakapokuwa na wewe nitakuwa mzuri na mrembo zaidi, kwa sababu pesa sizipo bwana. Haya basi, nahamia leo, sina muda wa kupoteza kwa sababu nimekuwa nikitafuta ndoa kwa miaka 10. Nahamia leo.
Wewe unanijua mimi naitwa nani?
Usijali Lazizi, mimi nitakujua tu huko ndani, kwani tunaenda kuombana kazi, si mke na mume, tutajuana tu huko ndani. Mapenzi yakikolea utataja jina lako mpaka la utoto. Haya bwana, ngoja nikachukue nguo haraka haraka nije nyumbani hapo.
Kwa baba yangu kuna njaa. Nilijua anakaa mjini sehemu nzuri, kumbe anakaa kwenye kibanda umiza.
Sebastian, kweli unataka kuwa na mimi? Manake sikuelewi. Sebastian, mbona unarudi katika tabia ambazo tayari tulishazungumza? Kwa nini unarudi katika tabia ambazo tayari nilishakwambia kwamba mimi sizipendi? Sebastian, unajua chanzo cha mimi kugombana na wewe ni wanawake na pombe, na unarudi katika swala lile lile. Usifikiri kwamba Tami eti nitarudisha wakati nyuma. Hapana, haiwezekani. Nikwambie tu hivyo. Sebastian, hebu badilika. Kama umekubali kubadilika kweli, tafadhali badilika. Usinitake nijute mimi kuweza kurudi katika mikono yako. Sebastian, sasa hivi ulikuwa ni muda wa sisi kujipanga na kufikiria ni njia gani ya kuweza kupambana na maisha yetu ili tuweze kuwa mbali zaidi. Lakini naona umeanza kujisahau. Eh? Unalala nje, unakuja asubuhi. Sasa ni maisha gani hayo? Ulinirudisha hapa nyumbani ili niweze kufanya nini? Eh?
Tami, ina maana mimi nimekuwa mfungwa wako kwa sasa, siwezi kufanya mambo yangu? Ina maana mimi siwezi kujiamulia ni nini cha kufanya, siwezi kuwa hata na marafiki kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi? Ni kweli nakubali nilikuomba msamaha kama nakumbuka hivi, lakini siwezi kuacha kuishi maisha ambayo nimeyazoea eti kwa sababu nikuogope. Tami, wewe ni mke wangu, sio polisi jamii, wala sio mtu wa kusema eti kwamba unanilinda. Tami, mimi naona haya mambo ya kufuatiliana, sijui kimepanda kimeshuka, tuachane nayo. Wewe ukae kama mke unayetakiwa kukaa kama mke, na mimi nikae kama mume. Kwani uli? Si nimekuruhusu na kazini unaenda? Ina maana hakuna kitu chochote ambacho nimekuzuia. Sasa wewe mbona unanipangia mimi ni nini cha kufanya na ni nini cha kutokufanya? Kwani kuna nini hapa kinaendelea? Ina maana mimi ni mtoto wako ama ni mume wako? Nimesimamia upande gani?
Kiukweli Sebastian, unajisahau na kunikosea sana. Nimekuuliza kistaarabu. Haya, umeamua maisha ambayo umeamua, na mimi nikaamua maisha yangu niliyoamua. Eh? Unaweza ukanilaumu? Sebastian, tafadhali, hebu tukae tuijenge hiyo familia unayotaka. Wakati huu nikinyanyua mguu wangu hapa, sidhani kama nitarudi, na sio kama polisi. Hebu nikuulize, unafikiri mimi najisikiaje? Mume wangu kipenzi ninayempenda, ambaye alitakiwa awe na mimi usiku, yuko huko anarandaranda. Sebastian, sikuombei, umedhurika usiku. Unafikiri mimi nitajua? Hapana, nitalia kama umekufa na kisha nitaendelea na maisha yangu. Sebastian, hebu badilika, badilika, tusifike sehemu mbaya.
Mimi sioni kitu unachokizungumza hapo. Ni makosa gani ambayo nimeyafanya? Siyaoni jamani. Najaribu kukuambia kwamba mimi ni mwanaume, nina maamuzi binafsi. Ninaamua ni kitu gani cha kufanya ama ni kitu gani cha kutokufanya. Wewe huwezi kunipangia. Hivi unataka nikae hapa nicheze na makochi? Umeniletea mtoto hapa? Kuna mtoto hapa? Ha? Eti ama unataka nikae nijibebe mwenyewe nijibembeleze kama mtoto? Ni furaha gani ya kuja nyumbani hakuna mtoto, Tami? Niambie, una shida gani? Mbona hakuna mimba, hakuna kichefuchefu, hakuna kitu gani? Unafikiri hilo mimi najisikiaje kama mwanaume wakati wanaume wenzangu wamebeba watoto, wanaenda nao wapi kwenda kucheza na watoto? Mi nacheza na nani? Na nywele zangu ama ndevu? Eti Tami, ni nini? Ama hujajisikia kuzaa na mimi? Unaniona kama mwanaume mpita njia tu hivi, wakati ni mume wako niliyekuoa.
Sebastian, ina maana mimi ndo ninafanya nisipate ujauzito? Sebastian, mbona unanihukumu kwa vitu ambavyo mimi havina msingi na mimi? Unafikiri mimi nafurahia kuto kuitwa mama? Kuna mwanamke anayefurahia hivyo? Sebastian, unaniona kama mimi tatizo. Je, ukiwa tatizo ni wewe? Sebastian, tafadhali, tafadhali usitake tufike huko. Na kama ndo maisha ambayo umeamua, sawa, naona umeamua hayo, na mimi nitachagua njia yangu ya kupita. Siwezi kunyanyasika na kuteseka kiasi hiki. Unaniweka kama takataka.
Unanichukulia kama vile yani mimi ndo ambaye napanga kwamba sasa hivi nataka nibebe mimba nipate mtoto. Sebastian, kila wakati nakwambia twende kwenye vipimo. Umewahi kulifikiria hilo hata mara moja? Eh? Haya, amua unavyotaka.
Unaona sasa unachokisema? Unaona kiburi chako? Inaonekana huu ni mpango wako, hutaki kunipatia mtoto.
Shindo pepo, shindo pepo, jamani, pepo mchafu. Hebu angalia huyu jamani, anatembea na kapepo kichwani jamani. Watu wanasema kaa paka. Hii jamani, mjini huku kuna watu wana misukule. Hii mama umebeba misukule. Mama toka, toka kwenye biashara na ushindwe na ulege. Yaani kama umekuja kuharibu ka biashara ketu. Nitamwambia mama leo jamani, kuna kamzimu kamepita hapa jamani, aka kamzimu kanasumbua. Hii jamani wewe. Sijawahi kuona mtu wa ajabu namna hii. Shindwa pepo mchafu. Yaani hata usinikaribie jamani. Usinikaribie jamani, pepo mchafu huyu. Shindwa pepo. Hati umekuja nyumbani kwetu. Hii jamani wewe, leo sijui hata kama nitauza. Yaani hivi amekuja kama mtu katofauti, sijui mama yuko wapi, aka kama mtu kasije kakanibeba aka. Kanaonekana sio kama mtu kazuri. Jamani pepo huyu. Jamani mama.
Hebu wacha vituko wewe. Unajua yani wewe una vituko. Mimi naitwa Madam Cat Lady, American Lady. Unaweza ukaniita European. Nimetoka from European. Wacha nikuambie wewe. Eka ni kakinyago tu. We ni nani? Eh? Ni mfanyakazi mpya wa Mama Lorenzo. Sikiliza nikuambie nilichokuja kukifata hapa. Lorenzo yupo? Manake sijamuona akiwa amekaa pale nje. Kama kawaida yake huwa anapenda kukaa pale nje na kakifua wazi. Nimepita nione yako kakifua. Yuko wapi? Unaweza ukamwita Lorenzo. Eh? Ukamwambia European lady, unaweza kutamka. Yupo hapa bwana, nataka kuzungumza naye. Wacha mazungumzamu. Wacha kuweka mang'amng'amu binti. Eti umetoka kijijini wewe. Bado una kamba huko mguuni, si ndio? Kukua.
Wewe. Yaani mama akija hapo hatataka kukuona. Yaani na hivi umekuja kumchawia kwenye kabiashara kake. Hatataka kukuona. Na huyo Lorenzo, wacha nikwambie, mimi sio mfanya kazi hapa. Mimi ni mke halali wa Lorenzo. Na nikwambie tu, kama umekuja kumfata Lorenzo, huyo ni mume wangu. Inabidi uniambie iko kitu unachotaka kuzungumza na mume wangu bwana. Sio unakuja tu, yani umekuja na kifua mbele mbele, yani umekuja unataka kuzungumza na mume wangu. Hii, yani siwezi kukuruhusu ukazungumza na mume wangu. Hivi wewe. Yaani unasema kabisa anaacha kaa kifua wazi, sasa unataka umchawie. Tena huku ka mtoto kangu tumboni hadi kameshtuka baada ya kusikia kuna kamtu kaachawi kako hapa. Hebu nenda zako bwana. Mimi sitaki kelele na wewe. Umesema unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Yaani wewe ni mke wa Lorenzo? Una katoto umesema? Oh my God. Unajua nilikuwa nimekuja kumpatia Lorenzo chance ya kuweza kupata mtoto from European lady. Lorenzo umewezaje kutembea na katoto kadogo? Wewe, yule Lorenzo ni baba mkubwa. Wewe umetokana wapi na Lorenzo jamani? Hawa watoto wa siku hizi ni balaa tupu. Ina maana wewe ukufundwa kwenu wewe. Uheshimu wakubwa. Lorenzo si mkubwa wako. Ni nini kimetokea tena mpaka mkapala changa? Eh? Amekubaka wewe. Eti. Timing zimekuwa sio kabisa. Unajua nilikuwa nimejipanga sana. Lorenzo ameniangusha sana. Ameenda kutembea na kitoto kidogo akaacha kuku aliyokomaa huko, ambao unaweza ukampatia mtoto mkomavu. Ala.